Mdadisi na Mdarisi.
We are here in Kilifi for the Tunaweza, what we call Tunaweza 2.0 County CBOs engagement. We are here today because we've done a number of projects with the young people in Kilifi County. And over time, we've asked ourselves, what can we leave behind when we move on maybe to other projects, or what can we say that has been the long-term impact of working with these young people running different organizations. So we thought it wise to come and identify some of their strengths, some of the gaps that needs to be filled for us to strengthen those gaps for them to be able to conduct further activities or more projects even without the existence of Emerging Leaders Foundation Africa here at the county level.
So part of the capacity strengthening entails reintroducing these young people to themselves as leaders. Who are you as an individual? What is your story? What strengths, gifts, abilities come naturally to you? And even as they plan to serve as a consortium, what strength are you bringing as an individual and the strength you bring as an organization to the consortium?
Na moja katika jambo ambalo limetukusanya hapa ni kufunzwa juu ya uongozi, vile vile kudhibiti rasilimali na ikiwezekana ili kuweza kuzitaja ama kuonyesha baadhi ya zile sehemu ambazo tunafanya kazi tukiwa mashinani. So sisi tumeshukuru, maana mwanzo kabisa tumefurahi kufunzwa uongozi, na pili tumekuja kuleta mshikamano wa majumuisho ya makundi ambao kwamba tutakuwa tunaenda tukiangazia zile kazi zetu kwa pamoja, na ninaamini kupitia hapo sisi tutafaulu.
Gaps we identified is what we are training and strengthening their capacity on in matters, let's say, advocacy. How can you actively and effectively advocate for what you're championing for? Communication is very, very important. As young people leading change in the community, it is important to effectively communicate your work so that you can collaborate more and get more partners and even funders to support with your work. Financial management is very important because we cannot come up with any change without resources. So learning how to effectively manage resources is something we are also covering. And the beauty is these young people, these organizations in Kilifi County are on the ground. They understand the challenges, they know the best practices. So we are here to also sit, listen, and learn from them as well. So it is basically knowledge exchange, learning from each other and then growing into something that will be sustainable, a consortium that will continue beyond these organizations, beyond ELF Africa, so that here it is owned by young people in Kilifi County.
Hapa Kilifi kumekuwa na mashirika mengi yanakuja, yanawafunza viongozi na baadaye yanapotea. Na baada ya kwamba yamepotea, inakuwa kazi zao ndio pia zimefifia. Sisi tunaamini kwamba kwa mjumuiko huu sisi tutakuwa ni wenye kutembea hatua moja kwa ingine tukishirikiana pamoja na ELF Africa, na huu ni mwanzo tu, bali ni safari ambayo kwamba inaenda na itakuwa safari endelevu katika kazi zetu tukiwa mashinani. Sisi kama viongozi wa makundi, mwanzo tunafaa kukua katika mstari wa katikati. Hatupo katika mstari chanya ama mstari hasi wa mchangio katika siasa, kwa sababu tukisubiri mpaka wanasiasa waje ndio tutoe certificate zetu za makundi ama stakabadhi zetu za makundi, ni kwamba tumejitolea kutumika na wanasiasa. Hivyo mafunzo haya yanatufunza kwamba sisi tuwe neutral, tuwe katikati, ili itakuwa bora zaidi kuweza kusema kwamba hili linafaa ama hili halifai. Iwapo katika mafunzo haya tutajitosa katika siasa, basi yale makundi ni bora tutakuwa tunayaharibu kupitia siasa, kwa sababu kiongozi wa siasa akikupatia pesa, kesho unafaa uende ukamtangaze jina ama umamplify. Hivyo sisi kupitia mafunzo haya tunaamini kwamba hatutasubiri msimu wa siasa mpaka siasa ndio tutoke. Iwapo wanasiasa watakuja katika makundi yetu, tutawakaribisha waongee na wanajamii, lakini sio watutumie kama chombo cha kuwafanyia siasa zao.